Kwenda kuchukua fomu ya kuwania kiti cha urais kule Zanzibar, na kama atapitishwa basi na chama chake, Chama cha Mapinduzi, bila shaka atakuwa ndio mgombea ambaye atapata nafasi hiyo ya kuweza kugombea. Mpaka sasa Zanzibar tayari jana walifika watu 9, huyu anakuwa wa 10 sasa kwenda kuchukua fomu kama tunavyomwona hapo. Bila shaka ni yeye ameshuka hapo akisalimiana na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na bila shaka hapa ni Kisiwandui kule Zanzibar. Tutazame taarifa hii mtazamaji, ili tuweze kufahamu mara baada ya kukabidhiwa fomu zile na kwenda kutafuta wadhamini. Makame Mbarawa akiwa na sign, nadhani kuna documents hapo inatakiwa kusainiwa ili
Niandike address gani? Address yoyote,
Namba ya simu.
sasa aweze kuchukua fomu zake pamoja na zile fomu za wadhamini ili kuhakikisha anapata wadhamini wale ambao wanahitajika 250, na mwisho wa siku basi atarejesha fomu hizo katika ofisi hizo za chama.
namba ya simu tu.
Oho, alikuwa anasaini kitabu cha wageni. Kilala ananiambia hapa hichi ni kitabu.
Mheshimiwa, package yako yote ipo hapa ya ugombea wa rais. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri katika safari yako hii.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Asante sana.
Jamani, nondo ndio ziko hapa.
Yes.
Umeziona? Amuone? Haya.
Thank you.
Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, ninaelewa kwamba wengine mumetoka maeneo mbalimbali, mumeamka alfajiri kuja kushirikiana na mimi katika jambo hili muhimu na la historia kama nilivyosema. Ndugu zangu, mimi waandishi wa habari, kwanza sina la kukualipa. Mmekuja hapa kwa mapenzi makubwa mlionao juu yangu mimi. Kwa hivyo nawashukuru sana na naomba tu Mwenyezi Mungu yeye ndio atawalipa kila lenye heri katika maisha yenu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku muhimu sana, na nyote sana mnategemea ndani ya mioyo yenu kwamba profesa ataongea machache. Hata ndani ya moyo wangu mimi natamani nifanye hivyo, ni muhimu sana, lakini ninaomba leo tusiongee mengi kwa sababu tunakwenda kazini. Tuombe Mwenyezi Mungu atu.